Sawa, basi haina noma. Twenzetu nyuma ya pazia, na kuna taarifa bana. Tukianza na nyuma ya pazia leo, kuna taarifa inamuhusu Nay.
Tana mimi nimepata kidogo.
Nay, kuna namna hapa weekend iliyopita, leo ni Jumatano, kwa hiyo Jumapili pale, Jumamosi, Jumapili pale, Nay alionekana kwenye ukurasa wake wa Instagram akilalama kwamba alikuwa na show Njombe na Makambako kama nina kumbukumbu nzuri, lakini ameziwiliwa kufanya hizo show baada ya BASATA kuziwia kibali cha yeye kufanya tamasha kule.
Yes.
Kwa madai ya Nay, anasema chanzo cha yote ni wimbo wake unaitwa Amkeni, chanzo cha yote. Na mimi nilikuwa nazungumza na Dr. Kedmon Mapana ambaye ni katibu wa BASATA, naye alishindwa kunipa jibu la moja kwa moja kwa sababu hapakuwa na malalamiko ya kiofisi, yani kwamba watu wa Free Nation walipeleka barua BASATA kwamba kuna nini kinaendelea, Kuna nini kinaendelea, mbona kama mtu wetu kaziwiliwa kufanya matamasha hilo. Lakini mapema, mapema leo hii ameonekana Nay akiwa Centro, kituo cha kati cha polisi Posta pale, akielekea pale Centro. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo Nay ameyasema, tumsikilize.
Sehemu kama hii ni kawaida, umeelewa? Mimi ni sauti ya watu, so nimeitwa, acha nikawasikilize, nitakuwa na cha kuongea, lakini kwa sasa kidogo nitakuwa sina chochote cha kuongea.
Okay, kwa hiyo ukutaka kujua hata labda naitwa kwa sababu gani kama ambavyo
Nimeambiwa tu ni wimbo wangu wa Amkeni. Kwa nataka nikajue umefanya nini, kuna tatizo gani. Nimesema nimekuja hapa kumsikiliza, nimekuja kuitikia wito. Nadhani hapo ndani nikitoka nitakuwa na majibu ya kila swali.
Okay, tutegemea utakuwa na mwanasheria wako hapa.
Yeah, niko naye. Niko naye. Je, bravo. Okay.
Na tutegemee kwamba Nay utatoka kwa namna ambavyo mwanasheria anavyosema, kuna uwezekano wa kutoka leo leo ama kuna chochote kile kingine kinachokuja.
Hata nikilala wiki, hata mwezi, mi niko tayari.
Na kuna kipindi ulisema kuna ndugu zako wa karibu ambao wamekutenga, wamekuacha hili swala pembeni kabisa.
Nikitoka nitazungumza tena.
Huyo ni Nay wa Mitego katika taarifa ambayo tumeitoa Bongo 5 pale, kama tumeitoa Bongo 5 pale. Anaenda, ameitwa Centro na yeye amesema wamemuita kwa sababu ya wimbo wake Amkeni. Kaitwa kwa sababu
Yes. Ya wimbo wake Amkeni. Na yuko tayari, amesema yuko tayari pia kukaa hata mwaka.
hayo usizungumze, mwachie yeye. Si tubaki kwenye maudhui kwamba Nay ameitwa kwa sababu ya wimbo wake Amkeni.
Na hana kingine cha kuzungumza mpaka atakapotoka huko. Kama umesikia vizuri. Do.
Au kuna unataka kusema kitu?
No, sina cha kusema. Tusubiri kwa sababu vitu tayari viko kwenye mkono wa sheria. Kwa sidhani kama kuna mamlaka yoyote ya kuzungumza kitu chochote wakati tayari wameshapeleka mambo huko. Kwa hiyo naamini wakitoka huko wao watakuwa na majibu sahihi zaidi. There's nothing more to add kwenye hilo swala.
Sawa. Issue nyingine bana, naona kuna wimbo mpya wa Tommy Flavour na Ali Kiba.
Ndio.
Japo hawa mabwana hata kwenye album ya Tommy kuna wimbo upo pale.
Ali Kiba na Tommy. Yeah. Wakati umetaja Ali Kiba na Tommy Flavour, tutaendelea nao. Kuna jambo limejitokeza hapa na nitamani pia niliwasilishe kutoka kwa huyo huyo Ali Kiba kupitia Twitter. Kuna mtu amemjibu bwana na nimependa majibu yake.
Ali tena kafanyaje Ali Kiba?
Ali huyo huyo. Nimependa majibu yake. Kuna kijana Leopard huyu, Leopard JR, yeye alikuwa amemcheki Ali Kiba na kumwambia kwamba Ali Kiba, nipo na swali la msingi, why unadharau sana mzee?
Kuna
La kwanza. Lakini ya pili akamwambia swali dogo la nyongeza, ambia swali dogo la nyongeza, Amina jambo. Yani alitoa maswali mawili kwa wakati mmoja. Na haya ndio alikuwa majibu yake. Kwanza kabisa amemjibu hivi, mwanangu nimewahi kukudharau wapi? Hilo ni jibu. Lakini la pili akamwambia lile la kwamba Amina yuko wapi, amemwambia kasikilize wimbo wangu unaitwa Sumu. Si unanielewa? Yani namna alivyomjibu ibidi tu niseme kwenye nyuma pazia. Kuna namna Ali Kiba anatoa majibu nayapenda.
Yaani Amina jambo.
Lakini unaposema mimi ninadharau, nimekudharau?
Nimekudharau wapi mzee? Yaani labda tumewahi kukutana alafu nikakuonyesha dharau, sijui unanielewa eh? Lakini hatujawahi kukutana. Sasa hizo dharau nimekudharau wapi? Alafu unamuulizia mke wangu, kasikize ngoma yangu, mke wa mtu sumu. Ali Kiba.
Nimevamia kikao waungwana.
Yo. I like the answers.
Nimevamia kikao.
T Bandago huyo.
Hatari kurukutika, kukuruka. Huku na kule, huku na kule.
Huyu hapa.
Oh.
Uje Bandago ana EP kesho. Jana tulizungumza nyuma ya pazia na leo pia ichape tena nyuma ya pazia, story nyingine ya nyuma ya pazia ndio kwa Bandago.
Hakika ndugu yangu, kesho story nyingine nyuma ya pazia ni kwamba kesho hakika kupitia Maisha Remix ya Times FM mnamo majira ya saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana, JR Junior, Didi, Bandago, Tila, kundi zima hili kesho tutakuwa nazindua EP yangu ambayo tutaitambulisha jina lake ni nini na maudhui yake yako vipi, tutaweza kufahamika kesho. Lakini pia kitu kingine cha ziada ndugu yangu ni kwamba nitatambulisha aina mpya ya muziki nchini Tanzania.
Acha mambo yako wewe.
Nitatambulisha aina mpya ya muziki nchini Tanzania.
Acha mambo yako Bandago wewe.
Aina mpya kabisa.
Aina mpya ya muziki nchini Tanzania. Tuna singeli imeibuka eh?
Nakufa. Eh?
Kuna mapiano ambayo inatesa sasa hivi, lakini nakuja na kitu kipya katika muziki.
Eh. Kinaitwaje? Bandago Dance.
Kinaitwaje?
Kinaitwa chapa.
Chapa.
Chapa. Umefahamu eh?
Nataka kusikia ngoma.
Kwa hiyo haitokuwa tu EP peke yake.
Ngoja ya kesho.
Kutakuwa kuna utofauti katika muziki wangu ambao unaofanya, lakini kutakuwa kuna aina mpya ya muziki ambayo tutaitambulisha kesho. Lakini pia kutakuwa kuna wimbo maalum kwa ajili ya vipindi vya usiku, wimbo wa Malavidavi. Kwa hiyo baada ya kupiga hapa wakati ule wa asubuhi mpaka mchana, tutaingia pale kwa mdemu pale, kwa Malavidavi pale, unajua tutanyumbulika pale pia vizuri.
Hiyo.